Wewe unafanya nini bafuni kwangu? Jamani, hadi bafuni! Nimewachoka kwa kweli, na bado utatuchoka sana. Mabafu ya nje yote machafu, vyoo vichafu. Mwanamke ukiamka asubuhi huwezi kufanya usafi kwenye nyumba yako, unategemea tutumie nini? Eh? Hapa tu unajisifia sifia, bafu lenye chafu. Jamani, mbona mwanamke mchafu sana wewe? Hivi kakaangu akupendea nini? Kwani nyinyi mnafanya nini msisafishe? Ah, mabafu natumia mimi mpaka nisafishe? Yesu ndo mnatumia, safisheni. Tena msinizoe, mnikome. Ke? Yaani muone huyu unavyojisahau. Hivi huoni haya wewe? Kwani wewe? Wewe si umeolewa wewe? Wewe si mke wa kupala kimbili mbili. Kazi yako ndo hiyo, safisha nyumba yako mwanamke, acha uchafu. Paka watu kuja tu tukusafishie. Jamani, kakaangu sijui alitoa wapi kituko hichi. Na nyie mkome kuzunguka kwenye manyumba ya watu. Si mnataka mwe kwenu sasa hivi. Mama yako aondoke aende kijijini, aende nyumbani kwake. Wewe uondoke ndo kwa mume wako. Mnajigandaganda hapa kitu gani? Hiyo ndo kazi yenu. Mfanye kazi. Una wazimu wewe. Ule pesa za kaka yetu na bado tukufanyie kazi. We mpuzi ni tena, utoke haraka ukatupikie, tuna njaa. Ah, ndoa itakushinda hii. Huyu yuko wapi? Maana sioni hata dalili kwamba kuna moto umewashwa jikoni leo. Na mimi ndo na njaa, nataka nile nimeze dawa zangu. Mwenyewe nashangaa. Sijui ndo katususia, yaani hata sielewi. Wifi! We wifi! Wifi! Hapo linakusikia, lakini haliwezi hata kuitikia. Lina kiburi. Ngoja nifuate huko huko. Mpuuzi huyu. Hivi wewe hausikii unaitwa? Tunakuita muda wote uko jikoni, umekaa tu hapa, ina maana usikii au? Mna shida gani? Mke kama mke. Mpaka sasa hivi inaelekea saa 9. Hakuna chakula cha mchana leo, hatuli au? Kwani mimi nimetembea na jiko? Unasemaje wewe? Kazi yako hapa ni nini? Unatakiwa utupikie. Mama, vingine utaona mimi mkorofi bure. Kipindi binti yako hayupo hapa, nilikuwa napika. Lakini sasa hivi binti yako yuko, si apike au? Binti yangu kawa dada wa kazi, kila kitu afanye humu ndani. Wewe kazi yako ni nini? Wewe si ndo mke au? Kwani amekuja kufanya nini kwangu? Kama amechoka anaweza kaondoka. Mimi nakutambua tu wewe hapa na kuvumilia kwa sababu wewe ni mama wa mume wangu. Lakini kuhusu dada ya mume wangu, anaweza kaenda kwake. Akienda nitakuwa napika, ila kama yuko afanye kazi hapa nyumbani, kwani kuna ubaya?